Kama naandika somo letu ni kuzijua njia za Bwana. Baba yetu uliye juu, ni wakati wa kwenda kusikia neno hili la uzima. Neno hili likalete msaada kwa kila anayesikia na yeye anayefuatilia kwa njia ya mtandao, katika jina la Yesu Kristo, amen. Biblia inasema wakati mwingine iko njia ionekanayo sawa machoni pa mtu mwenyewe, lakini ni njia nini? Ni njia ya upotevu. Sasa ndio maana tukajifunza kuzijua njia za Bwana. Sasa tuangalie sehemu ya kwanza, somo letu ni njia za Bwana. Njia za Mungu Biblia inasema njia za Mungu hazichunguziki. Njia za Mungu hazichunguziki. Kumbukumbu sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka wa pili, alafu tutaruka mstari ule wa 15 mpaka 16. Tuanze 8 1 hadi 2. Amri hii inayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwapa baba zenu, nayo mtaimiliki. Tuseme wote nyuma yangu. Na utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, akujaribu kuyajua yaliyoko moyoni mwako, kwamba utashika amri zake ama sivyo. Amen. Hebu angalia maandiko haya. Mungu anawapitisha njia zake, njia yake. Tunaona Mungu anapitisha njia yake kwa makusudi. Moja, apate kuwajaribu, ili aone kama wanampenda au la. Hilo la kwanza. La pili, ili mwisho wake awatendee mema. Tusijue matendo pekee ya Mungu, lakini tunapasa pia kuzijua njia za nani? Njia za Bwana. Njia za Bwana alimjulisha Musa mtumishi wake, na matendo aliwajulisha wana wa Israeli. Twende wote Kutoka sura 33 mstari 12 hadi 13. Biblia inasema Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, wewe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, lakini umesema na kujua jina lako na umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema, unionyeshe njia zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Musa aliomba nini? Ikiwa nimepata neema mbele zako, nionyeshe njia zako. Kwa nini Wakristo leo wengi wanashindwa kuamini wataingia mbinguni? Ni kwa sababu moja tu, wanajua matendo ya Mungu, hawajui njia za Bwana. Kama usipozijua njia za Bwana, ukajua matendo tu peke yake, ni hatari baadaye. Ndio maana anasema ibada ya kwanza hii mbele yako unasikia. Tuwe kama Musa leo. Tumwambie Mungu wana Mlima Faraja. Na unanitazama, ikiwa tumeokoka, tumepata neema machoni pa Bwana, Bwana atufundishe kuzijua njia zake kwa jina la Yesu. Njia za Mungu ukizijua ndio unapata kumjua Mungu. Bila kujua njia zake huwezi kumjua Mungu. Utamjua upande mmoja tu. Sasa Musa kaomba hivyo. Na alipoomba, njia aliyokuja kujulishwa na Mungu, njia za Mungu hakika hazichunguziki. Kama unaweza kuona njia ya kwenda Mchicha hii hapa, Mungu njia zake sio za kutazama kwa macho na kufuata kwa miguu, la hasha, bali ni ya kutwezwa, kunyenyekeshwa, kupitishwa kwenye changamoto, kupitishwa kwenye majaribu. Kuna tofauti ya test na temptation. Kujaribiwa kwa shetani ni tofauti na kujaribiwa na Mungu. Jaribu la shetani ni ili uangamie. Jaribu la Mungu ni kukupitisha katika njia zake.
Ili ukishavuka akupe promotion, ila kisha kuvusha akutendee mema katika siku za mwishoni. Sema amina. Kuna kutia moyo ulioko hapa ambao unapitia kwenye jaribu ambao Mungu ameruhusu, vumilia, kuna baraka zako mbele. Vumilia, kuna promotion yako kubwa katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ili lengo ajue kilichomo moyoni mwako, kujua kama unampenda au la. Katika kufuata njia hizi, mwisho wake Mungu anakutendea mema. Sema amina. Katika Zaburi ambayo tumesoma pale, Zaburi 103, turudi tena pale Zaburi 103. Zaburi 103 mstari ule wa 6 na wa 7. Biblia inasema Zaburi 103 mstari wa 6 na wa 7, maandiko yanasema hivi: alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Anaposema Mungu ni mwingi wa fadhili, amejaa rehema na kweli, hayo ni kujulishwa matendo yake, lakini njia zake tofauti. Twende mstari wa 8 na wa 9 hapo hapo. Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. 9, yeye hataleta siku zote wala hatashika hasira yake milele. Hayo ni matendo ya Bwana. Haya ndiyo matendo ya nani? Ya Bwana. Lazima ujue njia za Bwana na matendo ya Bwana, kwamba yeye ni mwingi wa huruma, amejawa neema, amejawa fadhili. Kama ambavyo tumeona ile mstari wa 8, amejawa huruma, amejaa neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Kama tukijua matendo peke yake, tusipozijua njia za Bwana, hatuwezi kuingia mbinguni. Kwa sababu siku ambapo hatutaona yale matendo, tutanungunika, tutalaumu, tutavunjika moyo, tutakata tamaa, tutasema Mungu yuko wapi? Mbona nimeokoka? Mbona natoa zaka? Mbona nahudhuria ibada? Lakini kwa nini amenipata haya? Je, si Mungu ameniacha sasa? Ni rahisi hawa wana Israeli kilichofanya wasiingie Kanaani ni kwa sababu hawa watu waliyajua matendo ya Bwana peke yake, hawakuzijua njia za Bwana. Walifika mahala wakanungunika, wakawa na kiburi, wakanungunika, wakasema kuliko kuendelea mbele katika hali kama hii, tutafute akida, maana yake mchungaji bandia au kiongozi bandia aturudishe Misri. Wakamnungunikia Mungu na Musa. Watu hao wote wakafia jangwani. Lakini kwa research ambayo nimeifanya, hawakuingia Kanaani kwa sababu moja, hawakuamini kile Mungu amewaahidi kwamba wangeingia. Pili, walimnungunikia Bwana. Tatu, walikuwa na hali ya kiburi. Mwenye kiburi hayuko tayari kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana. Mwenye kiburi ana misimamo yake, hayuko tayari Mungu amuongoze, anataka ajiongoze mwenyewe kama atakavyo. Ikiwa tunataka kufika mbinguni, Bwana tupe roho ya unyenyekevu. Bwana tupe roho ya unyenyekevu. Lakini ikiwa tunataka kwenda mbinguni, tuyaamini yale Mungu ameandika, amesema kupitia neno lake. Na ikiwa tunataka kwenda mbinguni, Bwana tupe neema leo, kama ambavyo Musa aliomba neema, nasi Bwana tupe neema ya kuzijua njia za Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mtu mmoja aitikie amina mwenye nguvu sana.